Ilikuwa ni sikukuu ya mwaka mpya mwaka 2026. Huyo hapa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Satya na Senyorita, baada ya kusherehekea na mwaka mpya kuupokea kwa vifijo na ndelemo kama kichwani azimo, akaamua kwenda kujipumzisha hotelini bila kujua anaelekea hatarini. Na ijulikane likitokea la kutokea tamsulu nani akiwa humu ndani akikutana na jini. Hoteli hii hapa ya kale inamilikiwa na majini pamoja na misukule. Kwanza mazingira tu yenyewe yametulia, yana hata kelele. Kwa hiyo ukija hapo usilete mashauzi, kuwa mpole. Akafungua mlango wa chumba ambacho amefikia na ndani akaingia. Mlango pia akarudishia kwa ajili ya kujipumzikia. Na huku nje namuona kiumbe ajabu akiwa anampigia bibi mahesabu ya jinsi ya kumsulubu ili apate tabu. Jini likawa linaelekea ndani huku linatambaa hadi raha kama litoto vile linavodeka, kumbe jitu zima limezeeka. Bibi humu ndani anazidi kuongea na simu, ajijui kama ni mtarajiwa marehemu. Alafu ongea kwa sauti kubwa ukiwa kwenye hapo hoteli ni kama vile kuidharau mizimu. Hapo Kinyakyusa inaitwa utovu wa nidhamu. Inawezekana bibi bado hajafahamu. Anamwambia rafiki yake kwamba akishapumzika basi mida fulani vya jioni ataenda kumtembelea ili hali kumjulia. Mwanzoni mambo yanaonekana kwenda poa yakiwa yametulia. Yapo hoteli kiukweli ni nzuri na ndio maana hata bibia kutoa hela hajajutia. Lakini kuna asili kubwa sana kuna hii hapo hoteli bado hajajua. Akaanza kusinzia, usingizi ukampitia na akajilalia. Jini tayari limeshafika kwenye mlango, kwa hiyo linataka finyango. Likaanza kupapasa kitasa. Kitasa ni kigumu hata kifunguki. Satya anakoloma, unaweza ukasema kama vile kalala mahali pema. Hatimaye jini likafanikiwa kufungua mlango na kuzama mpaka ndani. Satya akakurupuka akashtuka kwenda kuangalia akatoka. Maana akasikia mlango umefunguliwa, isijekuwa kaibiwa na majambazi kaingiliwa, alafu akanyonyolewa kama njiwa. Anaangalia mlango kwa uzuri, anakuta mlango umefungwa na funguo iko pale pale kwenye kitasa. Basi akaamini kwamba yuko salama na mlango hujafunguliwa. Akatoa funguo na kwenda kuiweka kwenye drawer asije kuchomolewa roho, maana majambazi asije akamuingilia, alafu akasema nataka doo. Akarudi zake tena kupumzika, maana na uchovu huko ambapo alikuwa ametoka. Akalala hata bila shuka kujifunika. Satya bado hajajua kwamba majini ambayo anamiliki yapo hoteli waga yanaua watu katika kila sherehe ya mwaka mpya. Wewe hey. Ole wako kujichanganya kusherehekea mwaka mpya afu kuja kupumzika kwenye hapo hoteli, kitakachokukuta utakijua mwenyewe. Lazima utasema na anga hizo. Na sio tu kwamba eti utauawa, hapana, lakini pia hata mwili wako utakuja kuonekana tena. Alafu kitu ambacho hujakijua Satya ni kwamba humu ndani hayuko peke yake, bali kuna kiumbe cha ajabu ambacho kimetimba humu ndani ambacho ni jini. Limejificha kwenye uvungu wa kitanda, linataka kumwimbia bibie pala panda, ili sio muda mrefu akavishwe sanda. Sijui ni kitu gani bibie kitamsibu dhidi ili hapa jini ambalo lina macho makubwa kama balubu na kucha ndefu kama leki. Hebu mwenyewe cheki. Linatambaa kutoka chini ya uvungu, linakoloma likiwa na ghadhabu na uchungu. Ubao umelichonga linataka kitoweo na sio penseli na kichongeo, na uweze kunielewa ambacho nakiongea kama huna upeo. Mara bibi akashtuka baada ya kusikia mungurumo wa kiumbe, akabaki na shangaa shangaa tu baada ya Mungu amuombe. Wewe mwache atakufa akileta uzembe, maana jini litamnyonya damu kama ambavyo linanyonyaga embe, na sio tu embe mpaka pombe kutoka Njombe. Kwenye hiki hapa chumba mambo yanachemka ni kimbembe, na kama unabisha muulize Dikembe wa Milembe au nenda Google ukagugu, acha uzembe. Ili anapiga jicho kwenye mlango, anashangaa kuiona funguo pale kwenye kitasa, na wakati ile pale funguo alitoa na kwenda kuiweka kwenye meza. Da, haya ni maajabu kama sio miujiza. Akainuka na kwenda kuangalia funguo mle kwenye drawer ambapo alikuwa ameiweka kule, anakuta ipo. Hii hapa ni ishara kwamba tayari kimeshaanza kunukia kifo. Bibi Satya akaanza kuwa na mashaka dhidi ya hiki ambacho kinaendelea kati yake na jini, sijui nani ataibuka kidedea. Mimi kutabiri siwezi, maana hii hapa ni pata potea. Hebu tuendelee kuangalia, muda wenyewe nadhani utaweza kuamua nini ambacho kitatokea. Anatazama huku na kule mpaka chini ya uvungu, lakini haoni kitu chochote kile. Ni kama vile anatazama kwenye ukungu. Akaanza kujisikia kudedidedi kama vile ambavyo wanasema wazungu. Bibi akawa na aha tu, ajui nini afanye na ajui nani amponye. Ana balaa hapa, lazima aenye. Anajaribu kufungua mlango atoke nje, lakini mlango haufunguki. Anajaribu pia kung'oa, lakini mlango haung'oki. Kivipi atatoka nduki? Humu ndani hawezi kutoka, lazima abaki. Jini limenuna, alafu anataka licheke. Lishafanya tayari makeke. Litampiga teke kama mbwa abweke mpaka mkia ufyate. Bibie leo kayatimba. Yaani kama kakutana na simba kwenye dimba. Sasa kivipi apate ushindi? Labda tu ambacho ataambulia ni kugeuka bundi. Kwa jinsi ambavyo hali ilivyo, bibie ni ngumu sana kushinda. Yaani hapa ni kama Bibi Kezia shindani na Van Damme kuchana msamba. Jini liko bampa tu bampa na bibie wako sambamba. Pande zinazidi tu kutamba. Na sio muda mimi ninavyoona lazima alitalia jalamba. Akaenda kuchukua simu yake ili apepee. Anarudi tena kufungua mlango, lakini mlango haufunguki. Na nje pia vile vile wala hatoki. Anajaribu kuvunja mlango lakini mlango haung'oki. Basi akawa anajuta tu na kusema kwamba kama vipi bora tu asingekuja kusherehekea mwaka mpya katika hapo hoteli. Maana kitu ambacho amekutana nacho ni nusu ya uchuro. Kila kitu ambacho anajaribu kukifanya kinaenda kombo tu. Alafu kitu kibaya zaidi ni kwamba hakuna ndugu yake hata mmoja ambaye anajua kwamba amekuja katika hapa hoteli kupumzika. Kwa hiyo hapa pia inazidi kuleta shida. Mtu pekee ambaye anajua kwamba yuko hapa ni rafiki yake mmoja hivi ambaye mara ya kwanza alikuwa anaongea naye kupitia simu, na akamwambia kwamba akisha pumzika basi mida fulani vya jioni ataenda kumsabai huko ambapo yupo, lakini kwa sasa hata kumpigia.
Ataweza, maana simu tayari imeshaisha chaji. Anapiga kelele kuomba msaada huko nje, kama vipi kuna mtu anamsikia basi aje kumfungulia, lakini hakuna mtu hata mmoja ambaye anamsikia. Humu ndani ni hatari mixer shali. Mara akaanza kusikia sauti ya jini ilikuwa linaunguruma. Anatazama kwenye kabati, anakuta kabati lilikuwa linagonga gonga huku linatikisika. Inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kipo kwenye kabati kinataka kitoke. Kiumbe kikatoka kwenye kabati, kipo alafu sio smart. Alafu kina muonekano fulani hivi kama maiti. Bibi akawa anakishangaa, ametoa macho kama vile kingwendu. Macho ni kama vile amekula pilipili jinsi ilivyo mekundu. Jini lenyewe sasa lina muonekano fulani hivi wa kisela, alafu limepigilia dela. Jini likiwa na ghadhabu likatoka spidi kumfuata bibi Asati ili iweze kummaliza kabisa. Linaenda kumwangamiza na kumweka kwenye jeneza. Hapa nadhani kwa 900 itapendeza. Linaweza kuwa vyovyote vile ambavyo lenyewe linataka kwa sababu kujigeuza linaweza. Akashambuliwa na kuuawa kikatili bila hata kujali. Ni mwaka mmoja baadaye tunamuona kuna njemba moja hivi ambaye anakuja kwenye yapo hoteli ambapo bibie ndo ambapo aliweza kudedia mle mle. Na yapo ilikuwa ni siku ya mwaka mpya kama ambavyo bibie naye alidedi siku hiyo hiyo ya mwaka mpya. Kwa hiyo pia huyo hapa jamaa amekuja naye kuweza kupumzika kidogo hapo ndipo aweze kurudi nyumbani. Maana amechoka sana kusherehekea mwaka mpya, ili aweze kupumzika na roho yake iweze kuridhika. Lakini hajajua kama amekuja kufa na si kufufuka, majini aweze kumwacha eti aje vivi hapo tena atoke akiwa mzima kabisa. Yapo itawezekana kabisa. Akiwa amejipumzikia amelala, mara mlango ukaanza kugonga. Ili anaenda tu kufungua, kilichomkuta ni kifo. Na wapo ndio pia mwisho wa maisha ya huyo hapa jamaa. Lakini pia ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.